Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-imani wal-islam wa hadana bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam khatamil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu juu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama kama ilivyo kawaida kwa siku hii ya leo ya Jumatano, mara tu baada ya swala ya magharibi, tukiwa hapa kijijini. Tunakusihi ndugu mtazamaji, mpenzi wa dini yako, kushirikiana pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na pia ikumbukwe kwamba leo tunahitimisha hadithi zilizokuwemo ndani ya kitabu Matnul Arbaina Nawawiya. Kiujumla jina la hadithi liko hivyo, kama ni hadithi 40, lakini nyongeza huenda juu ya fungu, na imelazimisha kwa umuhimu wa hadithi hizo kufuatana na hizo 40. Na leo hii tunaondokea kwenye hadithi ya 42 ambayo itakuwa ni hitimisho la muhtasari wa hadithi alizoziweka Imam Nawawi rahmatullahi alayhi. Na kabla ya hadithi hiyo ya 42 tutaondokea kwanza, ima tutaanzia hadithi ya 41. Hadithi ya 41 anwani ya mlango wake ni ittiba'u shar'i llahi ta'ala imadul imani, kufuata sheria ya Mungu mtukufu ni tegemezi la imani, kwamba imani huwa inategemea juu ya kufuata sheria za Mungu. Hadithi hiyo ya 41, an Abi Muhammad ibn Abdillah ibn Amr ibn al-As, hadithi kutoka kwa Abi Muhammad Abdillah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu wawili hao, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, la yu'minu ahadukum, haikamilii imani ya mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan lima ji'tu bihi, ni yenye kufuata yale niliyokuja nayo. La yu'minu ahadukum, haikamilii imani ya mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan lima ji'tu bihi, ni yenye kufuata yale niliyokuja nayo.
Na hapa pana uzito mkubwa, kwa sababu dhahiri ya imani za watu wengi hazijakamilia. Lakini ili imani ya mmoja wenu ikamilie, basi yale matamanio yake yawe ni juu ya kuyafuata yale aliyokuja nayo Mtume. Ina maana nafsi ikikuvuta we ukacheze bao, karata, mpira, upige ramli, usiswali, uzini, usengenye na maasi mengine, kwamba nafsi imependa kuyafanya hayo, wewe imani yako ina mapungufu makubwa. Tumefahamiana eh? La yu'minu ahadukum, haikamilii imani ya mmoja wenu. Dhahiri hajaamini mmoja wenu, lakini kimaana la yu'minu ahadukum, haikamilii imani ya mmoja wenu, kwa maana hajaamini bado imani iliyokamili, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan lima jiitu bihi, yawe ni yenye kufuata yale niliyokuja nayo, kwamba upenzi wako uwe juu ya yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Mtume kaja na Qur'ani, kwa hiyo upenzi wako isije ikawa ni kuimba nyimbo, ikawa ina thamani kwako kuliko Qur'ani, kwamba Qur'ani ikawa nyuma na haina nafasi, wewe ukawa umefadhilisha kuimba nyimbo pengine. Na zisije zikawa hadithi za Mtume hazina nafasi kuzitaja. Ni bora maneno yako kutwa nzima unazungumza hili na lile, lakini maneno ya Mtume hayana nafasi kwako, kwamba Mtume kasema hivi, Mtume kafanya hivi. Kadhalika isije ikawa kwamba unaacha adhkari ndizo alizokuja nazo Mtume, kumtaja Mungu, na ikahimizwa sana, ukafadhilisha kitu chingine kwa upande wa maneno, imani bado. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa al-imanu bitamani, haipatikani imani kwa kutamani tamani tu, lakini imani ni ile inayothibiti ndani ya moyo, wasaddaka bihi al-amal, na ikasadikishwa na matendo. Na hadithi kama hizi ni nyingi, hadithi mfano wa hadithi hii ni nyingi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema pia, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamilii imani ya mmoja wenu mpaka afikirie kumpendelea kheri ndugu yake Muislamu sawa sawa na vile ambavyo anaipendelea kheri nafsi yake. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba lijarihi ma yuhibbu li nafsihi, haitokamilia imani ya mmoja wenu mpaka ifikirie mtu kumpendelea jirani wake mazuri sawa sawa na yale ambayo anayapendelea kwa nafsi yake. Lakini kwenye asili ya hadithi ya leo kwamba Mtume anasema la yu'minu ahadukum, haikamili imani ya mmoja wenu hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan, ni yenye kufuata, lima jiitu bihi, yale niliyokuja nayo. Ina maana matamanio yake, mapenzi yake iwe ni kuyafanyia kazi yale aliyokuja nayo Mtume, huyo imani yake itakuwa imepevuka, kwa maana imekamilia. Tumefahamiana eh? Daraja la hadithi ni hadithun sahih rawainahu, sawa sawa eh? Tumeipokea hiyo fi kitabi al-Hujja biisnadin sahih, kutoka katika kitabu al-Hujja kwa mategemeo yaliyo sahihi kabisa. Ama kwa upande wa ufahamu wa hadithi hii, inaonyesha kwamba Muislamu ni mtu aliyekamilia, na ukamilifu wa utu wake utakamilishwa na imani, na imani hali yake ndiyo hiyo, ikupelekee imani kamili, ikupelekee au itakupelekea juu ya kuyafuata yale aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo kwa muhtasari wa hadithi hiyo tutaweka hapo, ambapo ilikuwa hiyo ni hadithi ya 41 ambayo inapatikana katika kitabu Matnul Arbaina Nawawiya kwa muda huu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.